Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Leo tunaye EJAZ BHALLOO. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Bwana huyu jamaa ni mdau, unaweza kusema ni mdau wa maendeleo hivi. Kwa sababu tumekuwa tunaona akishiriki sana shughuli mbalimbali za kijamii. Na leo kubwa zaidi tutaangazia umuhimu wa kugusa wale ambao wana uhitaji. Ejaz bwana, inakuwaje lakini?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Niambie. Nipo freshi. Nashukuru.
Ulishawahi kujiuliza maana ya jina lako?
Jina langu ni Ejaz. Ejaz maana yake ni miujiza, yani miracle.
Muujiza.
Kwa hiyo mzee wangu ameweka jina langu Ejaz, maana yake ni miracle, yani miujiza.
Una miujiza gani?
Wala sijui ndo.
Na hujawahi kufanya miujiza yoyote?
Nadhani wote tuna miujiza ndani yetu, wote sisi ni miujiza ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mtu ana kipaji fulani, kwa hiyo basi ni muhimu kutumia kile kipaji kwa ajili ya jamii.
Wewe una kipaji gani, Miracle?
Nadhani ni vitu vingi ambavyo Mungu ametupa sisi. Kwa mfano mimi nadhani kwamba na kipaji cha kuzungumza, communication, kuwasiliana na watu tofauti tofauti. Pamoja na haya kuna kitu kinaitwa organizational skills. Na nimefanya kazi sana na watu tofauti na kuwaleta ili kuwasaidia watu wa jamii. Kwa hiyo hiyo ni miujiza moja ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mtu ana kipaji tofauti. Kuna watu wengine wapo hodari sana kwenye michezo. Kuna watu wengine ambao ni wajasiri kwenye mambo za kufundisha au katika siasa. Yaani miaka mingi sana wapo kwenye siasa. Kwa hiyo kila mtu ana kipaji chake na kila mtu inapaswa atumie kile kipaji ili kusaidia jamii kwa namna yake.
Kukiwa na dhana hiyo hiyo ya kila mtu atumie kipaji chake kusaidia jamii au kugusa jamii, unafikiri kuna watu wana ama kila mtu anakitendea vyema kipaji chake?
Kuna kitu kinaitwa misuse, yani hawakitumii kipaji chao kwa ajili ya kuboresha jamii. Kwa mfano, kuna watu wanafanya ujambazi, wanafanya uhalifu. Hao watu pia wana talent, lakini wanatumia ile talent kwa namna mbaya. Kwa hiyo Mungu akikupa talent, you have two options. Unaweza kutumia ile talent, ile talanta fulani kwa ajili ya kusaidia jamii, au unaweza pia kuleta changamoto kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo kila mtu ana talent fulani, lakini ni muhimu kutumia ile talent kwa ajili ya uzuri wa jamii, kwa ajili ya kusaidia jamii, kwa ajili ya kuleta maendeleo.
Kwa hiyo kuna watu hawavitendei vyema vipaji vyao.
Hawavitendei vyema vipaji vyao. Yes.
Communication skills, umepita shule pengine kupata msasa ama ni umezaliwa tu na miujiza hiyo mzee wangu?
Okay, communication skills, kuna waandishi tofauti wameviandika kuhusu communication skills. Kuna mwandishi mmoja Dale Carnegie katika kitabu chake anakiandika kuhusu public speaking. Kuna watu wengine wamezaliwa na kile kipaji kwamba yani wakiwa wadogo pia ni mahiri kuzungumza, lakini kuna watu wengine wanapata shida. Lakini wale pia ambao wamezaliwa na kile kipaji cha kuzungumza lazima wajinoe, yani lazima wajiboreshe pia, kwa sababu leo ukiwa na kipaji, kwa mfano nimesoma kitabu kimoja kinasema kwamba Cristiano Ronaldo, sisi wengi tunampenda sana Cristiano Ronaldo, lakini wanasema kwamba ikiwa practice tuseme saa 3 asubuhi, yeye amefika saa 2 kwenye practice. Kwa hiyo kuwa pia kama Cristiano Ronaldo sio mchezo. Ndio unaweza kuweka nyele kama Cristiano Ronaldo, lakini kuwa kama Cristiano Ronaldo au kitu ambacho ni karibu na Cristiano Ronaldo ni shida, ni changamoto, kwa sababu watu wengi hawana ile commitment. Kwa hiyo public speaking pia unaweza umezaliwa na kipaji cha kuzungumza, na siku hizi kila mtu anazungumza. Yaani kuna watu kwa sababu ya mitandao ya kijamii confidence levels ya watu imeongezeka, kila mtu anaweza akazungumza. Lakini muhimu kwanza unazungumza nini na umejinoa, have you increased, have you sharpened your skills? Sasa kuna watu wengine ambao wanaogopa kuzungumza, hawana ile skill, hawana ile ujuzi wa kuzungumza, communication skills.
Lakini ana kitu anataka kuzungumza.
Hapo sasa inabidi ya practice. Mimi mwenyewe nimejiboresha kwenye public speaking kwa kupractice. Ukiangalia hotuba yangu ya kwanza na baada ya kutoa hotuba 2, 3, 4, of course nimeona development, nimeona maendeleo kwenye communication skills zangu. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa katika fani ya mawasiliano au ya public speaking, endelea kupractice. Nitoe mfano mmoja. Kuna watu wanapenda kuogelea. Kama mimi mwenyewe napenda kuogelea, lakini ila nilikuwa na Changamoto kwa sababu nilikuwa I was not very good at swimming. Lakini nilienda kupractice. Kulikuwa na coach mmoja anaitwa Chris Jimkana, amenifundisha na nimefanikiwa. Of course nsipo professional, lakini at least I can swim.
Unaweza.
Sasa kuna watu wanapenda kuzungumza, wanapenda kuongea, wana attend seminar, wanashiriki kwenye seminar tofauti tofauti, wanasoma vitabu, wanaangalia video kwenye YouTube, lakini hawa practice. Sasa leo utaogeleaje kama hu practice? Unaweza ukasoma vitabu kuhusu swimming, unaweza kuangalia video, unaweza kuenda hata seminar, lakini kama wewe huingii kwenye maji hautaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kwenye public speaking pia inabidi uingie kwenye maji ya public speaking ili uone kwamba hapo naona naweza nikajiboresha ili nizungumze vitu vyema kwa ajili ya jamii na niwaelimishe kuhusu vitu tofauti tofauti ambavyo naona kama naweza kuwaelimisha watu
Ulisema social media zimeongeza kiasi fulani ya level of confidence, unaweza ukasema ni kweli eh?
kabisa.
So kama hiyo matokeo yake inasababisha wengine wasitake kujaribu kutaka kila wanachokifanya, matokeo yake ya udhalilishaji nini, hiyo imekuwaje hapo Ejaz?
Utaona kuna social media ni kama kisu. Unaweza ukatumia kisu kukata keki, unaweza kutumia kisu kumuua mtu. Kwa hiyo social media kuna positive zake na kuna negative zake. Kuna vitu chanya kwenye social media na vitu hasi pia kwenye social media. Kwa mfano, social media inaweza kutumiwa kuharibiana jina, kuzungumza maneno ambavyo si sahihi, au kusambaza habari ambazo si kweli, fake news, kama anavyosema Donald Trump. Na on the other hand, social media inaweza kusaidia kwa mfano unajifunza, unafuata peji za hawa wajasiriamali ambao wanatoa tips kufanikiwa kwenye biashara. Kuna watu wamefaidi sana kutokana na post kama hizo. Mfano nyingine ni kwamba watu wana post business zao kwenye social media. Kwa mfano wanauza bidhaa fulani. Kwa hiyo leo hii watu wengi sana wakitaka kununua pia kitu wanaangalia kama hapa cake Tanzania. Kuna Instagram page hizo. Mimi napenda cake fulani. Kwa hiyo social media ni kama kisu. Inaweza kunoa kipaji chako au unaweza ukaingia so deep kwenye social media kama hauna sasa muda kwa ajili ya kazi zingine. Na all of us are a victim of this. Sisi wote pengine tunapata hiyo changamoto. Kama pengine una browse through Instagram, one reel, two reel, five reel, alafu unachanganyikiwa kwamba sasa bana da, yani hakuna muda kufanya kitu chochote. Unatumia masaa mawili pengine una browse through from Instagram. Sasa hapo ndo social media unaona ni kama hasi, ni mbaya.
Mbaya.
Lakini uzuri wake ni pia unapata mafunzo, unapata vitu vingi vya kujifunza. You can post your own achievements. Unafanikiwa, unaweza ukapost kwenye social media. Kwa hiyo yes, social media is good and bad at the same time.
Ulisema kuwa kama Ronaldo yule mwamba aliyemtaja aliandika kwenye kitabu kwamba si easy, ukaona commitment kwa yule ambaye hana commitment, kwa mfano ina maana si kipaji chake hiko, ana force ya maneneni, kwa sababu unaona huwezi kwingine kuamka hiyo saa 2, unajaribu siku mbili tatu, unaona hey, ngoma ngumu. Unaenda gym siku mbili tatu, unaona hey, ngoma ngumu. Yeah, sio muhusika sahihi hapo, ama commitment haihusiani na ama ni kitu cha ziada kwenye kipaji cha mtu.
So hapo changamoto ni commitment, na commitment inahitaji dedication. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa kwenye fani yoyote, huwezi ukaenda siku moja tu kama ulivyosema, ukitaka you want to lose weight for example, huwezi ukaenda gym siku mbili tatu alafu ukasema basi naona imetosha, sasa sitaki kuendelea. Hata leo shule inabidi uende kila siku, kwa Jumatatu mpaka Friday, Ijumaa uende shuleni upate mafunzo and then unaweza kufanya mtihani.
Yes.
Kwa hiyo shule pia kuna process, kuna mchakato fulani kwenye shule. Kwa hiyo kwenye maisha pia, kwenye kupata ujuzi fulani kuna mchakato, kuna process. Inabidi you have to go through that process. Kwa hiyo how do you get that commitment? Unapataje ile commitment? Kitu cha kwanza you should have in your mind, ufikirie kabisa kwamba nikikuwa committed nitafanikiwa hivyo. Kwa hiyo keep the end goal in mind. Kama haya ni malengo yangu, weka malengo kabisa tayari, kwamba nataka nifanikiwe kifedha, au nataka nifanikiwe kwa mfano kupata heshima zaidi kwenye jamii, au nataka kutoa mafunzo, nataka watu pia wakuwe inspired na kazi yangu. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa hivyo inabidi uwe committed. Lakini unakuwa committed aje? Weka end goal in mind, malengo yako. Kama haya sawa, Changamoto, labda wiki 3 hivi nitapata shida, yani kuamka asubuhi, au kwa mfano kusoma vitabu vingi sana. Kuna watu wananunua vitabu lakini hawavisomi. Au kuna watu ambao wananunua kitabu wanasoma peji kama 3 wanasema hiyo kitabu siwezi nikasoma wala sielewi. Kwa hiyo commitment sio hivyo. Inabidi uchukue kitu na ufanye kwa uzuri. Do it and add value to what you're doing na utafanikiwa. Watu wengi sana shuleni pia wanafunzi ambao wanafanya vizuri kwenye masomo yao, they don't just rely on class, teacher na nyumbani. Hapana, utaona kwamba wao mara nyingi sana wanaangalia video. Yani maisha yao nzima ni masomo tu, mafunzo, na unaona results, unaona matokeo.
Sawa sawa. Wewe unataka kufanikiwa nini katika maisha yako?
Mimi nataka kuendelea na fani yangu ya public speaking. Nataka niwape watu ya ujuzi ya kuzungumza, kwa sababu watu wengi sana wanapata shida sana ya kucommunicate. Mara nyingi sana utaona kampuni lazima waombe wafanyakazi wao kwamba naomba ufanye presentation, wafanyakazi wasema hapana bwana, sio mimi. Kwa hiyo hiyo situation nataka kuitoa kabisa. Kitu cha kwanza. Cha pili, nataka I want to make an impact in the country. Nataka nitoe mchango wangu kwa ajili ya nchi, kwa sababu mimi napenda sana Tanzania. Tanzania ni nchi yangu. Kwa hiyo kila mtu ana kipaji chake, anaweza akatumia kile kipaji kusaidia nchi yake. Akiwa Mwalimu Nyerere au Dr. John Magufuli au Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hawa wote ni wanasiasa, ila wana kipaji cha organizational skills, communication skills, okay, to discipline the country. Kwa hiyo hawa wote walitumia vipaji vyao na walisaidia Tanzania, walisaidia nchi yao.
Sawa sawa. Niliona picha zako mbili tatu kule ukasema una mpango wa kuingia kwenye siasa na ulipiga nguo pale za CCM nini nini. Mpango wako vipi bwana EJAZ BHALLOO?
Kwa sasa nipo mwanachama wa CCM, nipo member tu wa CCM, lakini zaidi ya hapo bado sijafikiria mbele zaidi, lakini tuangalie mambo yanavyoenda. Lakini siasa ni kitu ambacho inani interest sana, ni kitu ambacho nakipenda sana. Najua kuna positives na negatives pia, lakini kama unatumia position yako kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa ajili ya jamii ni kitu kizuri, kwa sababu huwezi ukaleta maendeleo katika nchi kama hauna political position. Unaweza, lakini it's not that easy, si rahisi sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuingia kwenye siasa, lakini
Na wewe siasa nia yako ni nini kuingia huko?
mimi nia yangu ni kuendelea kukutana na watu wenye maana, kupata kuwasiliana na hawa watu wa maana, na pamoja na haya ni basically kusaidia jamii. That's the main purpose. Kuleta maendeleo, kugusa maisha ya watu. Kuna kitabu kimoja kimeandikwa na dada Fatima Dewji. Kwenye kitabu chake anaandika Marketing for an African Powerhouse.
Na na like sana picha zako Fatma Dewji.
Asante, nashukuru. Amekiandika kwenye kitabu chake kwamba Marketing for an African Powerhouse.
Kimeandikwaje? The title?
Anakisema kwenye kitabu chake kwamba zamani ukimuuliza mtu yote kuhusu METL kwamba METL inafanya kazi gani, kwa hiyo mtu anasema kwamba kuna mchakato fulani, wanauza bidhaa, kwa mfano wanauza maji, soda, nini, kwa hiyo ndo METL. Lakini siku moja amekaa na dereva wake, na dereva wake amesema kwamba hizo bidhaa zinanisaidia sana, kwa sababu kila siku navitumia hivyo bidhaa, nazitumia na imegusa maisha yangu. Kwa hiyo amesema aha, kwa hiyo bidhaa zetu lengo ni kugusa maisha ya watu. Kwa hiyo sasa mtu yote akimuuliza kwamba organization yenu, kampuni yenu inafanya kazi gani, wanasema kazi yetu ni kugusa maisha ya watu.
Ni kugusa jamii.
Kwa hiyo hiyo iwe purpose ya kila mtu, kugusa maisha ya watu.
Sawa sawa.
Ukiwa na kampuni, ukiwa na NGO, ukiwa na radio station pia, ukiwa mwanahabari, kazi yako nini?
Kugusa maisha.
Kugusa maisha ya watu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Lakini ulisema unaipenda sana nchi yako Tanzania, ila nikikuona wewe utakuwa na babu wewe Mumbai wewe. Si ndio?
Ndio maana hiyo ndo kitu kizuri ambacho ni I can see it only very rarely you can see in countries kwamba watu wanaheshimiana sana. Na Tanzania ni very diverse. Kuna Waarabu, kuna Wahindi, kuna yani Waswahili wa kienyeji.
Na sisi wote ni Waswahili.
Okay, Waswahili wa asili, sema wa asili.
Waswahili wa asili kabisa. Wa asili, yes, original. Lakini wote tunaishi kwa umoja, kwa amani kabisa, dini zote, ukiwa Mhindu, ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu.
Kwa amani kabisa.
Ni nchi ambaye ni nchi ya amani sana.
Hata ambaye huna dini.
Hata ambaye huna dini, wewe kwa mfano kama serikali hakuna dini.
Yes. Kama serikali. Serikali bwana, inasema serikali haina dini yenyewe.
Serikali haina dini. Na kuna watu ambao kweli hawana dini, ambao hawamwamini Mungu. Lakini tunaheshimiana, tunajadiliana, tuna discussion zetu, lakini tunakaa kwa amani.
Yes.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya nchi yote kuwa na amani na kuheshimiana. Kila mtu ana itikadi yake, kila mtu ana culture yake. Kwa hiyo lazima tuheshimiane, tukae kwa umoja na tuendelee. Tumuombe Mungu kwamba iendelee hivyo hivyo.
Wewe umekaa na Waswahili wenye asili sana unaonekana, maana unaonekana na maneno mengi sana mzee wangu. Jazz, eh?
Nimekaa sana.
Nyumbani hawakuchapi ukiwa unatoroka, maana hizo mambo lazima ujichanganye hivi.
Yaani familia yangu wanani encourage sana. Wanasema kwamba wewe bana, ukitaka kwenda orphanage nenda. Sehemu ya kituo cha watoto yatima, kwa nini usiende? Ikiwa event yoyote, wazazi wangu ndo wananiambia kwa nini usiende? Hiyo event inaonekana nzuri sana, kwa nini usizungumze kwenye event hiyo? Na nyumbani sasa kuna kitu kizuri na kitu kibaya hapo. Mimi sizungumzi sana kwenye lugha zangu za Kihindi. Naelewa mtu kama kwenye filamu na kadhalika, lakini kuzungumza napata changamoto sana. Kwa sababu nyumbani ama tunaongea Kiingereza au Kiswahili. Na zaidi kama na bibi yangu, okay, mabibi ambao wapo nyumbani nazungumza nao Kiswahili tu.
Bibi yako mmoja anaitwa nani hapo?
Anaitwa Banu na mmoja anaitwa Zera. Na wote ni kutoka Zanzibar.
Bibi Banu. Shout out kwako Bibi Banu.
Wote ni Wazanzibari.
Kwa hiyo lugha ni Kiswahili na Kiingereza, si ile ya asili ya huko ya India.
Kiingereza ya India. Sasa mamangu ni mahiri wa kuna lugha inaitwa Kachi na Gujarati, na hizo ni India.
Za wapi hizo?
Ila mimi nyumbani nazungumza Kiingereza, lakini zaidi tunazungumza Kiswahili.
Umesoma shule gani?
Mimi nimesoma shule ya Aga Khan Mzizima.
Alijua Hindu Mandal. Turejee pale. Kwa nini unaona kuna umuhimu sana kusaidia watu wenye mahitaji sana sana? Maana tukiona ndo shughuli zako mara kwa mara hizo.
Kuna mwandishi mmoja anaitwa Neville Isdale.
Afu unasoma sana mwanangu. Kwa sababu na waandishi wote ukisoma kitabu, mimi nimesoma kitabu lakini mwandishi hamjui. Anakuambia nimesoma kile kitabu bwana, kinasema hii, amechukua tu maneno fulani ya ndani. Ni muongo muongo yani kwa kifupi.
Unajua kuna watu wengine wana koti, yani wanazungumza wenyewe. Alafu wanasema nimepata kwenye kitabu fulani, lakini wanazungumza wenyewe tu. Ndio maana mimi nasema ili watu wasini accuse, mimi natoa quotation kabisa.
Kwamba ulitolea huko.
Kama ipo kwenye kitabu unaweza ukacheki. Kwa hiyo Neville Isdale kwenye kitabu chake Inside Coca-Cola kuna kitu kinaitwa Connected Capitalism.
Yes.
Sasa kwenye Kiswahili sijui maana ya capitalism, unaweza ukanisaidia Bwana Khalid, capitalism. Yaani wanaruhusu biashara iendelee tu bila serikali kuingilia sana sana. So ana title moja ya one of the chapters anasema kwamba kuna kitu kinaitwa connected capitalism. Yaani leo hii ukitaka kufanikiwa kibiashara,
Ndio anasema sasa hivi hata nchi kwa staili ilivyo ni tupo huko kwenye staili hiyo ya capitalism.
yeah, tupo kwenye capitalism.
Tulikuwa kwenye socialism, sasa tuko kwenye capitalism.
Yes, capitalism. Hata China kuna watu bado wanafikiri
Na kama wanatoka kule kwenye socialism ulivyokuja
wanaingia kwenye capitalism sasa. Kuna nchi ambazo bado wanateseka na capital, na communism or socialism. Kwa mfano North Korea or Cuba, na unaona hali ya nchi yenyewe.
Huwezi kusema wanateseka, labda pengine ndio mamoko ndio na utawala wa namna hiyo.
Ni kweli kila mtu kila nchi ina itikadi tofauti. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo ameandika kwenye kitabu chake Connected Capitalism. Yaani leo hii ukitaka kufanikiwa kibiashara, kwanza lazima ufikirie jamii, kwa sababu unafanya mauzo kwenye ile ile jamii. Sasa kama watu hawafanikiwi kwenye ile jamii, kama hawana misaada, kama hawana uwezo wa kununua ile bidhaa, hawawezi kununua. Kwa hiyo inabidi ufikirie. Kwa hiyo hata ukiwa mfanya biashara, kuna kitu kinaitwa CSR, Corporate Social Responsibility. Kama it's your duty kusaidia jamii. Kwa hiyo unaona wafanya biashara wengi sana wanaanza kuingia kwenye charities, wanaanza kuwasaidia watu.
Kwa hiyo it's very important to give back to the society, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani pia amesema, sura ya Muhammad sura 47 aya 38.
Huyo ni Mwenyezi Mungu hapo.
Mwenyezi Mungu hapo anasema, maneno ya Mungu hapo.
Kwa hiyo ni maneno ya Mungu atakayotoka. Sawa.
Mwenyezi Mungu anasema kwamba ukiwasaidia watu, wewe unadhani kwamba unawasaidia watu, lakini ukweli wa mambo unajisaidia mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa unatoa mchango wako kwa jamii, unajisaidia mwenyewe. Sasa kuna watu na kwenye Gita sasa, kitabu cha Kihindu inasema kwamba ukisaidia, don't have any expectation. Kwa hiyo unamsaidia mtu, lakini usidhani kwamba sasa huyu mtu sasa inabidi aniheshimu, nikienda msikitini inabidi anisalimie, kama nikiwa mimi mwenyewe na mahitaji fulani huyu mtu lazima anisaidie. Hapana, wewe unapaswa kumsaidia mtu. Ukienda kwenye kituo cha watoto yatima unatoa msaada, lakini sasa usione kwamba umefanya kitu kikubwa sana kwa ajili yao, kwa sababu it is your duty to help people. Ni jukumu lako kuwasaidia watu.
Kuna watu wana utegemezi wa kusaidiwa sana mara kwa mara, hao nao tunawatafsiri vipi?
Sasa hawa kwanza, mimi sipendi kumhukumu mtu. Akiwa mtu anaomba msaada, siwezi nikasema huyu mtu hafanyi kazi, hataki kufanya kitu chochote, sawa.
Mara kwa mara.
Lakini pia ni muhimu kutoa kadiri uwezo wako. Kuna watu wanatoa sana, lakini familia wanaiacha. Kwa hiyo ni muhimu sana kusaidia familia pia. Okay? To look after yourself as well. Na pia kuwasaidia watu. Na mtu akikuja kwako akiomba hela, mwambie hapana, labda leo sitakupa hela, lakini naweza nikakupa connection moja, unaweza kupata kazi.
Ukawa unapata hela.
Kwa mfano, au kama wewe mwenyewe huna uwezo. Kuna watu ambao hawana uwezo wa kutoa. Wanaweza katoa labda 5,000, 10,000, lakini zaidi ya hapo hawawezi. Unaweza usimwambie mtu bana siwezi. Mwambie mtu mimi mwenyewe binafsi siwezi, lakini kuna mtu mmoja fulani namfahamu anaweza akasaidia. Kwa hiyo hapo sasa unampa connection. Wewe pia unapata thawabu kwa sababu unamsaidia mtu, na pamoja na haya yule mtu pia anapata msaada wake. Kwa hiyo umemsaidia yule jamaa. Kwa hiyo hata kama huwezi kutoa, haina tatizo, unampa connection yule mtu.
Vipi wale ambao hawasaidii, wana uwezo lakini hawataki kusaidia
Sasa hawa watu bado hawajaelewa jinsi jamii hivyo. How is the society?
au hawajaelewa namna ya kuishi pengine?
Hawajui namna ya kuishi yani. Kwa sababu ukitaka msaada inabidi utoe pia msaada.
Yes.
Ndio maana Mungu pia anasema kwenye Qur'ani, ukitoa shukrani na wewe pia unapata kitu fulani, unapata neema ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo ni cha kawaida tu, hiyo ni principle, ni general principle ya maisha. Ukienda pia kwenye hoteli na ukiona pia kwamba kama unamtafuta mtu kama waiter aje kwako, mfanya kazi achukue oda yako, lakini wewe pia ni mjauri, una ujauri fulani, na yule pia mfanya kazi pia atakufanyia ujauri. Ataona huyu mtu bana is not warm.
Sasa ingine wanatumia hiyo kwamba mimi ndio bosi, wewe lete mbili tatu hapa nini, mbona kama unanuka nuka fulani wewe, kaoge hizo nini eh? Hizo zipo hizo, sasa una hela eh?
Ni kweli, ndo maana tumeambiwa kwamba ukiwa na hela lakini usiwe na kiburi. Sawa, una hela lakini kuna mtu ana hela zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo wewe utaonaje kwamba yule mtu sasa akianza kukufanyia ujauri wewe? Au kama kuna mtu ambaye ni kila mtu, kila bosi ana bosi wake. Kila bosi ana bosi wake. Kwa hiyo ni muhimu tusiwe na kiburi.
Sasa
Kupata fedha ni kitu kizuri, it's very important. Kuwa huru kwenye mambo za kifedha ni muhimu sana, lakini tusiwe na kiburi, tukumbuke tumetokea wapi. Sasa kuna vijana wengi ambao wamezaliwa kwenye familia ambavyo wao ni tajiri tayari, yani wamezaliwa kwenye familia tajiri. Hapo sasa ni changamoto. Kwa hiyo wazazi pia inabidi waambie hawa watoto kwamba sawa, sisi ni matajiri, lakini sisi ni matajiri, yani wazazi wenu ni matajiri, wewe sio tajiri, inabidi wewe pia ufanye kazi. Kwa hiyo sasa unamfundisha yule mtoto kwamba maisha ni struggle, maisha ni jitihada, lazima ufanye juhudi ili ufanikiwe.
wazazi wako wamekufundisha hivyo?
Wazazi wangu mara nyingi sana wameniambia kwamba ili ufanikiwe lazima ufanye bidii, lazima ufanye juhudi kwenye masomo, kwenye kazi zako, kwenye public speaking skills zako, kwenye seminar zako. Inabidi wewe sasa wananisupport, lakini at the end of the day wananiambia kwamba ukitaka kufanikiwa ongeza thamani yako mwenyewe.
Sawa sawa.
Ukiwa una thamani utaheshimiwa kwenye jamii.
Umesema kila mtu ana bosi wake. Wewe ni bosi?
Mimi ni bosi, lakini pia mimi na bosi wangu.
Bosi wako ni nani?
Bosi wangu ni wazazi wangu na serikali.
E bana, kuna mchezo mmoja ulikuwa mnacheza hivi. Sijui ni mchezo gani?
Yes.
Mlikuwa mnapiga piga kifua hivi hivi.
Okay, hiyo ni tunamkumbuka Imam Hussein ambaye ni mjukuu wa Mtume Muhammad. Kwenye Ushia mtu wa kwanza ambao wanamheshimu ni Mtume Muhammad.
Yes.
Lakini baadaye kuna Hazrat Ali, alafu ni maimamu, ni watoto wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo imamu mmoja anaitwa Imamu Hussein aliuawa kwenye uwanja wa Karbala kwa sababu alitetea haki. Aliambiwa na kiongozi kwamba lazima unikubali. Yule kiongozi anasema inabidi unikubali kama mimi ndo kiongozi wako na kiongozi wa umma. Imamu Hussein alisema kwamba mtu kama mimi hawezi kumpa bai'a mtu kama wewe, kwa sababu wewe ni mkatili, wewe si mtu mwema. Na Mtume ametufundisha kwamba huwezi ukamsapoti mtu ambaye ni anafanya dhulma kwenye jamii. Kwa hiyo kwa sababu amechukua stand, amepigania haki, msimamo, alipigania haki, hali kadhalika aliuawa.
Msimamo huo.
Na Mahatma Gandhi pia alisema kwamba ningekuwa na kiongozi wa India, alisema kwamba ningekuwa na masahaba 72 kama Imam Hussein.
Yule kiongozi wa India.
Imam Hussein alikuwa na sahaba 72 tu, 72 tu. Na alipigana
As marafiki. Marafiki.
marafiki, masahaba. Na walikuwa wanapigana na watu 30,000 vitani.
Okay.
Na waliuawa. Hawa watu 72 waliuawa. Lakini mpaka leo tunawakumbuka hawa watu 72 kwa sababu walitetea haki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ni tukipiga kifua ni kama symbol kwamba kifo chako kimetumiza.
Ah, sawa sawa. Na Imamu Hussein ndio lile swali ambalo mtu utakwenda kuulizwa nani imamu wake, ndio unajibu Hussein.
Samani?
Ndio lile swali ambalo tunasikia kwamba ukiulizwa nani imamu wako ndio unajibu Hussein.
Sasa imamu ni kiongozi. Imamu ni kiongozi. Mtume pia ni imamu. Nabii Ibrahim pia kwenye Qur'ani Mungu anasema alikuwa imamu.
Alikuwa kiongozi.
Alikuwa kiongozi. Kwa hiyo mtu akiniuliza mimi imamu wako ni nani? Sema mimi na imamu 12 na mtume wangu ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo ni imani yangu. Na kuna watu ambao wana imani tofauti, lakini hiyo ni imani ya Washia.
Aha.
Yeah.
Lakini unapenda michezo vile vile. Unafikiri ulisikitika jamaa alivyostaafu Roger Federer, eh?
Yeah, nilikuwa nafuatilia sana mchezo wa tennis na iliniuma sana kuona kwamba Roger Federer ameretire, na hakuretire kwa sababu alikuwa mzee, ila alipata injuries fulani, kwa hiyo ilibidi astaafu kwenye mchezo wa tennis. Na mimi mwenyewe nacheza tennis.
Ah.
Mimi ni mchezaji wa tennis.
Sasa mbona uwakilishi taifa kimataifa huko bana Ejaz?
Bado sijafika kiwango hiki, bado najifunza yani.
Lini sasa nao umri wenyewe ndo kama hivyo unapotea hivi. Ndevu zenyewe hazihesabiki hapo tayari hizo.
Ni kweli, ni kweli. Siku moja inshallah.
Eh? Mipango lakini ya kukuza vijana mambo tunahitaji na sisi tupate watu hawa wa tennis baadaye. Mbona haitokei eh? Bongo hapa haitokei, yani mambefele huko tuna wawakilishi wazuri.
Nadhani ni muhimu ku encourage wa Tanzania. We have become very good in football. Kwenye mpira vijana wengi sana wanafanya vizuri sana.
Yes. Yeah.
Kwenye cricket pia. Sasa hivi Tanzania imepaa kweli kweli.
Okay.
Yeah, kwenye cricket pia wanafanya vizuri sana. Kuna viongozi wanafanya kazi nzuri sana kwenye taasisi ya cricket. Lakini kwenye tennis pia unahitaji kiongozi ambaye ana encourage hawa watu.
Ejaz, unapatikana vipi kwa mitandao yako ya kijamii?
Instagram page yangu ni @EJAZBHALLOO, @EJ. Sasa jana watu wameniuliza mbona mimi nakutafuta sikupati? Jana nilienda kwenye semina moja ya vijana, vijana tech.
Okay.
Kijana mmoja ananiambia sikupati. Mimi nimemwambia kwamba wewe una type vipi? Amesema mimi naandika IJ. Hapana, jina langu ni E J A Z E J A Z B H A L L O O @EJAZBHALLOO.
Iraki unaenda kufanya nini wewe? Mara kwa mara unaenda Iraq wewe. Eh?
Jana tu nilimwambia kijana moja kama ukiona vita utanikuta. Yaani kuna Watanzania wengi sana wanafikiri kwa bado Iraki kuna vita. Na nimeenda pia Syria, Lebanon. Kwa hiyo vijana wengi wanasema ukiwa vitani lazima umuone EJAZ BHALLOO.
Unaenda kufanyaje vitani wewe? Unaenda kufanyaje vitani Ejaz?
Hizo ni sehemu za ibada. Kama Iraq ndo sehemu ambayo Imam Hussein aliuawa.
Okay.
Kwa hiyo kaburi ya Imam Hussein ipo Iraq, na kaburi ya Imam Ali pia ipo Iraq, sehemu inaitwa Najaf. Kwa hiyo tunaenda kwenye hizo sehemu kama kundi la jamii, Tunaenda alafu tunafanya ibada. Kwa hiyo tunaenda huku tunajaribu pia kujiboresha, kwamba tunaambiwa mara nyingi tukienda Iraq kama ukirudi uwe mtu tofauti kabisa, uwe mtu mwema. Kwa hiyo naenda Iraq pia kusaidia, kutoa mchango wangu, kuzungumza, kutoa hotuba na kadhalika.
Mwanangu na mastori mengi sana na mapicha yako kibao hapo, unakula nini nini huko mambefele huko. Sema time imekuwa ndivyo sivyo. Asema wakati wa matiti umekwenda matiti.
Haina shida.
Nipe tano mzee wangu.
Asante, nashukuru.
Pamoja sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.